Kikao cha kwetu cha siku ya leo ni kikao cha uungwana, maana wauza duka hawa lazima tukutane nao. Huwezi kumpa mtu kuuza duka alafu kutane naye, hilo duka litakuwa limefilisika. Kwa hiyo lazima tuongee nao. Kuna mambo ya kujadiliana mazuri ya kwa ajili ya afya ya mkoa wetu wa Mara. Kikao hiki si cha kunyosheana vidole. Kikao hiki ni cha kujenga umoja, kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara unabadilika kutoka hapo ulipo ufikie kwenye viwango vingine kama mikoa mingine tunayotembea tunaiona. Kwa hiyo kikao hiki kitatoa fursa kubwa sana kujenga modo ya mkoa ambao tutaenda nayo kwa pamoja, si kila mtu anaongea jambo la kwake mwenyewe. Kwa hiyo naomba wajumbe wa kikao hiki mtusaidie mawazo mapya mazuri ya kuhakikisha kwamba tunajenga mkoa wetu kwa umoja. Kikubwa zaidi ninachokitaka ni kuona tunakuwa wamoja.
Sasa nimesema uhusiano baina ya chama na serikali umeainishwa kupitia vikao vya chama, na vikao viko vya ngazi mbalimbali, vikao vya shina, vikao vya tawi, na wajumbe wameorodheshwa pale. Kwa hiyo kwa kifupi niseme chama na serikali lazima tuwe na mahusiano. Uhusiano wa kwanza umetajwa kwenye katiba ni wa vikao. Uhusiano wa pili sasa, huo ni kati ya mtu na mtu, kati ya kiongozi na kiongozi. Kwa mfano, mimi na katibu wa mkoa, kama mimi na katibu wa mkoa hatuna lugha moja, mambo mengi ya chama hayawezi kufanikiwa na mambo mengi ya serikali hayataweza kufanikiwa. Kwa msingi huo, uhusiano wa chama na serikali pia utakuwa huko mbali, kwa sababu chama ni watu, serikali ni watu. Watu wanapokuwa na mahusiano mazuri, ndipo pia mahusiano mazuri kati ya chama na serikali yatafanya nini? Yatakuwepo. Lakini mahusiano haya, uhusiano huu unaimarishwa na kitu kinachoitwa mahusiano. Kuna uhusiano na mahusiano. Ili chama na serikali tuwe na mahusiano mazuri, ni lazima tuwe na mawasiliano mazuri. Lakini pia tunayo uhusiano wa ukaguzi wa ilani ya uchaguzi. Sasa utaratibu wa ukaguzi wa ilani ya uchaguzi ni utaratibu halali uliowekwa na chama kwa mujibu wa katiba yetu, kwamba chama ngazi mbalimbali kitasimamia utekelezaji wa shughuli za serikali. Sasa utaratibu unaotakiwa kufuatwa, kwanza, sio kila mtu ni mkaguzi wa ilani. Ilani inakaguliwa na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, na mwenyekiti wa vijana yeye ni sehemu ya kamati ya siasa ya nini? Ya wilaya. Katibu anamwandikia mkuu wa wilaya, kabla hatujaenda halmashauri kuu ya kupokea taarifa ya ilani yako, tunataka hiyo miradi tukaitembelee, si ndio utaratibu? Mkuu wa wilaya anajibu na kukaa na mkurugenzi wake, wanaainisha miradi itakayosomwa siku ya ilani ya uchaguzi kwenye halmashauri kuu, wanatembelea ile miradi. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. Yule pale wa kwanza anaitwa Ungujo wa Kibara, anatoka Rorya. Yule pale Ngicho Tarime. Yule pale Mayaya anatoka Bunda. Yule pale Siagi anatoka wapi? Butiama. Dennis Ikwabi anatoka Musoma vijijini. Huyo hapa Simagili anatoka wapi? Mimi hao wenye vitu wangu wote nawajua. Lakini ndani ya wilaya yako yawezekana kabisa kuna mtu kiongozi kabisa ngazi ya wilaya hamjui hata jina la mwenyekiti wake. Sasa hapo kuna mawasiliano. Nikitaka kuwasimamisha hapa baadhi ya watu wala hawafahamiani, ndio wanakutana huko kwenye kikao. Wewe ndio mkurugenzi na mimi ndio mwenyekiti wa chama wilaya yako. Sijui umenielewa vizuri. Ukiona wilaya iko ya namna hiyo, kuna tatizo la mawasiliano na mahusiano. Lazima mkuu wa wilaya ajue kwamba mwenyekiti leo kafiwa, mwenyekiti ameenda Mwanza. Ni lazima, kwa sababu huyo ndio kiongozi mwenzio wa karibu katika ngazi ya wilaya.